Kwa majina naitwa Wema Chua, ni afisa biashara, nafanya kazi na shirika la HEIFER International. HEIFER International ni shirika lisilo la kiserikali ambapo limekuwepo nchini Tanzania likitekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo hususani katika sekta ya mifugo na zaidi zaidi katika tasnia ya maziwa. Kupitia miradi hii tumeweza kufanya kazi na wafugaji ambapo zaidi ya kaya 1,022,000 ziliweza kupata huduma na hivyo kuwasaidia kuweza kuongeza kipato chao. Tulikuwa tukijulikana kwa falsafa ya kopa ng'ombe lipa ng'ombe, ambapo wanyama kama ng'ombe, mbuzi, nguruwe, kuku waliweza kutolewa kwa wafugaji na hiyo ikawasaidia wao kuweza kufuga na kuweza kujipatia kipato katika familia zao. Tumekuwa hapa Zanzibar na kwenye mabanda haya ya maonyesho katika wiki hii ya chakula duniani. Kuwakilisha, tuko na mradi wa maziwa ambao unaitwa mradi shirikishi wa uzalishaji pamoja na wasindikaji wa maziwa. Mradi huu tunafanya kazi na Benki ya Kilimo ambapo tunalenga kuwafikia wafugaji waweze kuongeza kipato kupitia ufugaji huu wa maziwa. Kupitia mradi huu wafugaji watafundishwa mbinu mbalimbali ambazo zitawasaidia kuongeza uzalishaji katika mambo ya ufugaji bora, katika masuala yote ya malisho, upatikanaji wa ng'ombe bora, masuala ya huduma za ugani, lakini pia kupitia vyama vyao vya ushirika wataweza kujengewa uwezo wa kufanya biashara hii ya maziwa kwa tija na pia kuweza kuunganisha na masoko au kuweza kuwasaidia kuweza kufikia masoko ya uhakika wa maziwa. Kwa hiyo kwenye banda hili tunatoa elimu, tuko na wawakilishi wa wafugaji, vyama vya ushirika vya wafugaji vya Unguja pamoja na Pemba, kupitia pia jumuiya yao ya wafugaji JUMAWAZA na vyama vyao vikuu vya PDCU pamoja na UDAKU, tukitoa elimu kwa washiriki kuhusu masuala yote ambayo yanahusu ubora wa maziwa na jinsi gani pia wanaweza wakajiunga kwenye vyama vya wafugaji ili waweze kunufaika na elimu ambazo tutakuwa tunatoa kwa ajili yao ili kuweza kuongeza uzalishaji, lakini pia kufikia masoko ya uhakika wa maziwa. Kwa siku ya kesho tutakuwa na programu ambayo tumeshirikiana na watu wa FAO katika kuhamasisha unywaji wa maziwa. Maanake imeonekana unywaji wa maziwa kwa nchini Tanzania bado uko chini, lakini umuhimu wa maziwa kwa sisi binadamu ni mkubwa. Kwa hiyo tunatumia siku ya kesho kuweza kuhamasisha na kutoa elimu kuhusu masuala ya umuhimu wa kunywa maziwa, lakini pia tuweze kuonyesha hiyo fursa ya kwamba maziwa ni chakula lakini pia ni lishe, na kualika wadau mbalimbali waweze kuona umuhimu wa kuja kuwekeza katika sekta hii ya maziwa ili wafugaji ambao wanaonekana kwa upande wa huku Pemba, Unguja, wafugaji wa maziwa wapo, lakini pia wana changamoto mbalimbali ikiwemo za soko la maziwa. So watu wakiweza kunywa maziwa wataweza kufungua zaidi fursa za unywaji wa maziwa ambazo zitasaidia kuweza kuwapa wafugaji pia uhakika wa soko la kuuza maziwa yao kwa siku zijazo. Kwa hiyo tunakaribishani sana wote katika siku ya kesho ambayo tutakuwa tuna hiyo programu ya kuhamasisha unywaji wa maziwa na kutoa elimu mbalimbali ambazo zitawasaidia kujua umuhimu wa maziwa, lakini pia zitawasaidia kuona jinsi gani wanaweza kupata maziwa bora na kuweza kuwasaidia wafugaji kupata masoko ya maziwa yanayozalisha.